Kauli hiyo imetolewa na mratibu wa mradi wa Tujipe Pemba, Tatu Abdalla Mselem, wakati alipokuwa akizungumza na kamati hizo katika ukumbi wa Radio Jamii Micheweni.
Kwa hiyo nachowaomba tuwe na mashirikiano ya dhati, tufanye kazi kwa muda mfupi. Tulioko wote hapa leo ni watu ghali na adhimu katika jambo hili. Kwa hiyo najua tunaweza tukafanya kazi yetu kwa mara moja, tukaweza kuweka mikakati ambayo mwisho wa siku tutakuwa tunaifanyia kazi, lakini lengo ni kupunguza hili janga la udhalilishaji ambalo tunalo. Tukizingatia sasa mambo yanageuka kila siku. Tunasikia katika ulimwengu, lakini si kwenye ulimwengu, mpaka Tanzania sasa tunasikia kwamba kuna hii shida ya masuala ya ushoga. Ni tatizo kubwa sasa ambalo tunalo. Kwa lazima katika liwe nalo ni suala mtambuka, tunalizungumza sasa katika jamii zetu, au tukikutana namna ambavyo tunakutana, lazima tuweke mikakati ya masuala haya. Na haya mambo wanaofanyiwa watoto wetu wakifanyiwa wakiwa na umri mdogo, ikiwa hakutakuwa na mikakati imara, mwisho wa siku hali itakuwa mbaya.
Hata hivyo, mkufunzi wa mafunzo ya kuzijengea uwezo kamati hizo, Salma Hamisi Haji, amesema kamati zitakapofanya kazi kwa mashirikiano, tatizo la udhalilishaji linaweza kuondoka.
Lakini kwa kuzingatia hilo, wizara kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wamo katika kufanyia mapitio huu mpango, kuuboresha pale ambapo imeonekana kwamba haukufanyika vizuri baada ya muda si mrefu, ili tupate tuli mpya ya kuweza kufanyia kazi. Lakini kwa vile bado hiyo mpya haijatoka, kwa hiyo bado tunaendelea kufanyia kazi huu mpango wa mwaka 2017-22 mpaka hapo ambapo utafanyiwa review, vitoka vingine tutaendelea. Lakini lengo na madhumuni ni kuweza tu kupunguza ama kumaliza hivi vitendo vya ukatili na udhalilishaji dhidi ya wanawake na watoto.
Kwa upande wao, washiriki wa mafunzo hayo wamesema mafunzo hayo yamewajengea uwezo wa kuwawezesha kufanya kazi zao kwa ufasaha.
Kutokana kushirikishwa na sisi kamati za wilaya imetusaidia kwa karibu na viongozi wetu wa wilaya ndani ya mkutano huu, jambo ambalo itakuwa ni wepesi kutoa mashirikiano baina ya kamati hii na kamati hii kwa wepesi.
Toka au vimemaliza kwa kujitahidi kutoa elimu katika shehia zetu, kutoa elimu katika wilaya zetu, kutoa elimu sehemu zozote au nyanja zote ambazo kwa tunapita, kama tunavyoambiwa kwamba katika makundi ambayo wamo katika shehia ya kamati ni makundi ambayo kuwa wamo kila aina ya watu.
Kwa kweli tumefarijika kwanza kwa hii jumuiya kuweza kutukutanisha hapa kwa tofauti ya kamati ambayo ilikuwa ni kamati ya wilaya ambayo inashughulika na swala la upambanaji wa udhalilishaji wa kijinsia, lakini pia kamati zile za shehia ambazo kwa vile vile na wao wanaendeleza haya mapambano dhidi ya kulitetea na kulipambania swala hili la udhalilishaji wa kijinsia.